Asante, God bless you. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akatoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mme katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Ninaomba ushike haya maneno vizuri. Nirudie mstari. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mme katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. 32. Haya, na tumwonyeshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka yule mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. 34. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Akamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba ya Waamoni hata leo. Asifiwe Yesu. Nafikiria umeshika kitu hapo. Amina. Ibada zetu next week tunazianza on Wednesday. Na kuna uwezekano ni hapa Wednesday. Amina. Tunaanza on Wednesday na zinaenda hivyo mpaka siku ya Sunday. Ibada za prophetic healing and deliverance. Amina. Kuna uwezekano niwe hapa on Wednesday, lakini hizo siku zingine mama awe hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. So popote unaponitazama, hakikisha umefika, usikose. Njoo upokee Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe maisha yako unayoyaishi si ya kwako.
Unakaa maisha ya baba yako aliyoyaishi, unaishi maisha ya babu aliyoyaishi, yanakutesa leo. Amen. Maandiko inaniambia na wakati ambapo Rutu amepanda mlimani, aliona si vizuri kukaa katika ile nchi, akaona ni vizuri apande mlimani na watoto wake na mzee. Alipofika mlimani, hiyo maandiko unaweza ukaifikiria ukalia, unaweza ukaifikiria ukaanza kulia. Kwa sababu gani? Iko na huzuni. Amina.
Wakati walipanda mlimani, kumbuka Mungu amemtenganisha Rutu na Abrahamu. Mungu akikutenganisha na mtu anakuwaka na sababu. Mungu akamtenganisha Rutu na Abrahamu, akamwambia chukua hema yako, kaa mbali na huyu mtu. Remember, wakati mtu ametenganishwa ndani ya maisha yako, Mungu anakuanga amepanga mambo mengine mazuri juu yako.
Akikuondolea maadui, anapanganga mambo mazuri juu yako.
Naomba leo Yesu aondoe maadui zote na wachawi wanaokusumbua. Amina. Na wakati ambapo huyu Rutu ameondoka akaenda akawatoa wanawe kwa ndoa zao, akawatoa wanawe kwa ndoa zao sababu hawana watoto tayari. Hao watoto wote ni matasa, ni matasa, matasa. Matasa, eh? Lakini wameolewa, hawana watoto, wakatolewa hapo. Walipotolewa, Rutu akapanda mlimani na hao watoto wake wawili wasichana. Alipopanda nao mlimani, alipofika kule mlimani akakaa pale. Remember mzee yuko hapo. Maana anasema na hao watoto wakawa wanaulizana, ni nani atakayetuingilia?
Uliza jirani yako, nani huwa anakuingilia?
Sio hiyo kuingilia ingine, hiyo kuingilia hizi, hiyo ingine hiyo. Ndio namaanisha. Muulize jirani yako, nani huwa anakuingilia? Nani huwa anakuongelesha? Yaani nauliza, ni nani huwa anapunguza moto wakati ambapo imewaka? Hivyo ndio Biblia imesema. Wakaangalia wakaona hakuna mtu ambaye anaweza akawaingilia, bali wako na mwanaume, hakuna mwanaume mwingine. Mwanaume ambaye yuko hapo ni nani? Baba.
Hebu jamani nifanye kitu hivi. Fanya kitu hapo ukitingiza kichwa chako kidogo. Ni nini unasikia inacheza hapo ndani?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo hao wanawake wamepanda kule mlimani, kumbuka ni wanawake watatu, mama na watoto wake. Nimeba mzee hapo hapo na ndio peke yake. Maana nasema na yule mkubwa akaingiwa na kichaa, shetani akamwingilia. Shetani akamwingilia na akamwambia,
enda munyweshe baba yenu, mpatie mvinyo, yani mpe pombe. Mpatie nini?
Wakaenda wakampatia pombe. Walipompea hiyo mvinyo,
baba yake hakujielewa.
Wakampea mvinyo, sababu kumpatia mvinyo walikuwa na hamu
ya kutulizwa nini, jenereta kuzimwa.
Sababu jenereta imewaka inatetemeka. Wakatafuta njia ya kutuliza ile jenereta isianze kuwaka sana na iache kutetemeka.
Wakaenda kwa baba yao wakampatia mvinyo, alafu wakalala naye.
Wa kwanza akalala na baba yake. Wali alipolala na baba yake akazaa mtoto ambaye amelaaniwa. Na maandiko inasema yuko mpaka leo. Amen. Na wakati ambapo yule wa pili pia naye akalala na baba yake. Alipolala na baba yake naye akazaa mtoto amelaaniwa. Laana imetoka wapi? Laana imetoka wapi? Laana imetoka kwa mama yake. Mama yake aliyewatoa kwa ndoa.
Unanielewa? Mama aliyewatoa kwa ndoa yao hakuwa na roho ya ndoa, aliona ni vizuri hao watoto watoke kwa ndoa zao. So unaweza ukaolewa na mama yake akakupigia simu akwambia, toka hapo mwanangu, unateseka, toka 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 toka.
Na wewe utasikiza mama yako, utatoka.
Haujui unajaribia maisha yako, haujui ukitoka hapo mama yako atakuoa, baba yako atakuoa. Ukitoka hapo ni nani atakaye kuoa? Haujui umeshatengeneza taraka kwako.
Hiyo huwezi kupiga makofi wa mama hawezi hiyo.
Amen. Maandiko inasema na wakati wale watu walifanya uzinzi, ile uzinzi ikawakula wao,
ikaanza kuwatesa wao, ikawaangamiza wao. Na sio Abrahamu yeye anaendelea kubarikiwa tu, anaendelea.